Kutoka Iringa, Tanzania, ripota wako wa nguvu Millard Ayo leo na kudondoshea ripoti za mashindano ya magari. Pisha njia, chuma kinapita. Unaambiwa hii ni shakedown tu, testi testi mitambo. Ila kama ndio hivi, mashindano yenyewe sijui ndio yatakuwaje. Kutana na Kevin Taylor. Ni dereva mwenye uzoefu mkubwa wa mashindano ya magari na pia anaheshimika kwa kuwa na nidhamu kwenye mchezo huo. Kwenye mzunguko wa leo ameingia na gari aina ya Subaru GC80. Kevin anatoka kwenye familia ya rali na unaambiwa baba yake na mama yake pia wameshiriki kwa miaka mingi kushindana mashindano ya magari, ambapo baba anasimamia gia alafu mama anakaa pembeni kama msoma ramani. Baba yake mpaka sasa yuko ulingoni.
Audio Jungle.
Mabibi na mabwana, na sasa ni zamu ya Altaf Munge. Ni dereva ambaye alianza mwaka jana kushindana. Gari anayoitumia ni Mitsubishi Evo 9. Anayefuata ni Gurpal Sandhu kutokea Arusha, aka Bwana Afya, na leo anautikisa mji akiwa na Mitsubishi Evo 10. Alibatizwa jina la utani la Bwana Afya kutokana na rekodi yake ya kucheza rali na kumaliza akiwa na gari yake vile vile, haijapata michubuko, hajavunja chochote. Na baada ya kumaliza rali, hapo hapo anaosha gari yake akiwa na kaushi anayotembea nayo. Anamaliza, anaipakiza kwenye truck, anarudi zake Arusha. Unaambiwa mwanzoni alivyoanza michezo ya magari alikuwa anaanguka sana, lakini alikwenda kupata mafunzo Arusha chini ya dereva mkongwe aliyeweka rekodi ya kuwa Mtanzania pekee aliyeweza kucheza mashindano ya dunia ya Paris Dakar miaka hiyo ya nyuma, Gerard Miller. Sasa baada ya kutoka kwa Gerard Miller, Sandhu akawa moto wa kuotea mbali. Game yake ndio hii.
Na hii bila ihesabii ndo kabisa. Ila ingekuwa inahesabika.
Brothers and sisters, anayefuata sasa ni Tufail Amin, mtoto wa fundi magari. Kwanza kabla ya mengine yote, bado anaendesha gari ya zamani, Subaru GC80, gari nunda, gari ngumu. Unaambiwa hii gari ni toleo la kati ya miaka 80 na 90, lakini ameweka rekodi ya kushindana na watu wenye magari ya kisasa zaidi kwenye mashindano na bado anawakazia kinoma noma. Mwaka jana na mwaka juzi kwenye mashindano ya Afrika aliwakazia Wakenya na Waganda wakabaki wanashangaa. Unaambiwa hivi, ukiondoa marais wa Tanzania wanavyopokelewa kwa heshima Uganda, sio msanii, sio nani, hakuna Mtanzania mwingine anayepokelewa Uganda kwa heshima kama Tufail. Kuna wakati alialikwa akapokelewa kwa ving'ora, farasi, barabara zikafungwa, ulinzi ukaimarishwa, pisha njia, chuma kinapita. Mabibi na mabwana, namleta kwenu sasa hivi Dala Mpandia, mmoja kati ya mabingwa wa Tanzania, na wakati anachukua ushindi wa taifa miaka mitatu iliyopita alikuwa na Mitsubishi Evo. Mpandia leo hii anatumia Subaru, moja ya magari ya kisasa kwenye mashindano ya magari. Ni dereva pia anayetoka kwenye familia ya rali. Baba yake ni chuma cha hatari, lakini kwa sasa amestaafu. Ile Mitsubishi aliyoshinda nayo ilikuwa ni right hand, yani dereva anakaa upande wa kulia, ila hii Subaru dereva anakaa upande wa kushoto. Ni ngumu kama ulizoea kuweka gia kwa mkono wa kushoto alafu ghafla ukahamia kwenye upande wa kuweka gia kwa mkono wa kulia. Mwaka jana ilikuwa inamsumbua sumbua, lakini sasa hivi ameweza kuimaster na amekuwa chuma mpaka mwisho. Alipiga bonge moja la drift kama mara tatu, alafu gari ikageukia kule kule na kutakiwa kuelekea. Mabibi na mabwana, unaambiwa madereva wengine wakisikia huyu jamaa anashiriki mashindano wanajua kazi ipo leo. Naye pia ametoka kwenye familia ya rali, mzee wake alikuwa noma pia. Ni dereva ambaye anaongoza kwa pointi mpaka sasa kwenye michezo ya mwaka huu ya rali Tanzania, akifuatiwa na Tufail.
Randip Singh, mtoto wa mzee Birdi aka Sani, mkali akiingia kwenye mzunguko anapambania ushindi wa namba 1, 2 au 3. Ni pande la mtu. Mwili alionao na gia anazopiga kwenye mashine ni vitu viwili tofauti. Huwezi kumdhani, lakini ni chuma cha moto. Unaambiwa gari akipita nayo unaweza kukataa kama ni yeye. Kwa mwili wake hawezi kushuka. Na unaambiwa pia kwa mwili wake hawezi kushuka wala kupanda kwenye gari yake mpaka anyofoe usukani. Shughuli ya kutestia mitambo leo naimalizia kwa Ahmed Huwel. Ni bingwa wa taifa wa mbio za magari Tanzania mwaka 2018. Alishinda akiwa na gari aina ya Ford Proto, gari yenye mchanganyiko wa bodi ya Ford, alafu engine na gearbox ni za Mitsubishi Evo 9. Ni gari yenye nguvu na nusu, spidi ya hatari ndani ya mita 50 tu, alafu gia ya kwanza tu ndio unatumia clutch kuondokea. Ukishaondoka hautumii clutch, gia unaingiza kavu, gia unaitoa kavu. Na ripoti chochote popote. Mimi ni Millard Ayo, Ayo TV. Hakikisha umejiunga na mimi kwenye Facebook, Twitter na Instagram kwa jina hilo hilo moja la Millard Ayo, MILLARDAYO. Usisahau pia kuinstall application ya Millard Ayo inayopatikana kwenye Google Play na Apple Store kwa jina hilo hilo moja la Millard Ayo, MILLARDAYO. Usisahau pia kubonyeza subscribe kwenye channel ya YouTube ya Millard Ayo. Vitu kama hivi utavipata ukiwa na notification. Vitu kama hivi na kuletea usiku au mchana. Bonyeza ile kengele pale pembeni ili upate na notification.